Habari, hii ni Anzaleo Technologies, ni channel ambayo inakupa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na faida za kutumia matunda katika afya ya miili yetu. Ungana nami mpaka mwisho ili upate mafunzo haya, lakini kabla sijaanza nikuombe, kama wewe ni mgeni unatembelea channel hii, basi usisahau kubonyeza subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kwa taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Kula matunda ni muhimu kwa afya ya binadamu kwa sababu matunda yana virutubisho mbalimbali. Kwa hiyo kutokana na virutubisho hivi nitakwenda kutajia kirutubisho kimoja kimoja na kinavyosaidia katika mwili. Kwa hiyo kirutubisho cha kwanza hapo unaweza kupata kwenye matunda ni vitamin. Matunda na vitamini A, C, E na K pamoja na vitamini B ambazo ni muhimu kwa afya ya miili yetu. Lakini mbali na vitamins pia matunda yanabeba madini. Matunda yana madini kama vile potassium, magnesium, phosphorus na calcium ambao ni muhimu kwa afya ya mifupa. Licha ya hivyo pia matunda yana fibers. Fibers ni nyuzinyuzi ambazo zinapatikana kwenye matunda. Matunda yana nyuzinyuzi ambazo husaidia katika mmeng'enyo wa chakula na kuzuia tatizo la kuvimbiwa. Faida nyingine ya matunda ni antioxidant. Ukiachana na faida ya fibers, lakini pia matunda kuna kitu wanakibeba kinaitwa antioxidant. Baadhi ya matunda kama vile blueberries, cranberries pamoja na strawberry zina oxidant ambazo hupunguza hatari ya magonjwa ya moyo, saratani, hatari ya magonjwa ya moyo, saratani na magonjwa mengine. Ukiacha hapo pia matunda yanaweza kusaidia kupunguza uzito. Matunda na kiwango kidogo cha kalori na wingi wa maji ambao husaidia kupunguza uzito. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unataka kupunguza uzito, unaweza ukala sana vyakula, unaweza ukala sana matunda na kupunguza vyakula vingine ili kupunguza uzito wako. Lakini pia licha ya hivyo, matunda husaidia mfumo wa kinga. Matunda na virutubisho ambavyo husaidia katika kusaidia mfumo wa kinga ya mwili kupambana na magonjwa. Na fibers ambazo husaidia katika kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo. Lakini pia matunda husaidia kupunguza mafuta ya sumu mwilini. Matunda yenye maji kama vile tikiti maji na tufaa husaidia katika kusafisha mwili na kupunguza mafuta ya mwili. Lakini pia kupunguza hatari ya magonjwa ya mfumo wa upumuaji. Matunda yenye vitamin C kama vile machungwa na ndimu husaidia katika kulinda afya ya mfumo wa upumuaji. Kwa hiyo kula matunda ni muhimu kwa afya ya mwili. Kwa hiyo kula matunda ni muhimu kwa afya ya mwili na ina faida nyingi sana katika miili yetu. Kwa hiyo ningependa kukushauri kama una uratibu wa kula matunda, basi kuanzia leo uanze kula matunda ili kupata faida hizi. Hapa ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu hiki cha Afya Tip. Tukutane siku nyingine, nikutakia utendaji kazi bora ndani ya Anzaleo Technologies.